Chumba cha habari. Hii ni Jembe Habari.
Na mimi ni Florencia Peter.
Habari za nyumbani.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ndio kiongozi anayetarajiwa kuongoza Watanzania katika salamu za mwisho kwa Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa. Hayo yameelezwa na msemaji mkuu wa serikali Mafale Matinyi alipokuwa akitoa taarifa kuhusu maandalizi ya mazishi. Amesema shughuli hiyo ya salamu za mwisho inatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, zikihusisha Watanzania wote, viongozi wa serikali na mabalozi.
Jeshi letu la polisi limeweka huduma, limepanga mipango ya usalama katika njia zote vizuri ili kuwawezesha wananchi wote ambao wanataka kutoa heshima za mwisho kufanya na utaratibu huo katika hali ya amani na utulivu. Kesho katika shughuli za Karimjee tunatarajia kuwa na viongozi wa kitaifa ambao wataongozwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango na viongozi wengine wa serikali, watendaji wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, taasisi, mashirika, makampuni na wananchi wote pia wanatarajiwa kujumuika, na kama nilivyosema awali watakuwepo pia na mabalozi wa nchi za nje wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Kutakuwa pia na wasanii wachache. Kutokana na ufinyu wa muda, wasanii wachache watapata fursa ya kuimba nyimbo za maombolezo katika tukio la Karimjee na hatimaye pia kule Monduli katika siku ya Alhamisi, Ijumaa na hata Jumamosi. Siku ya huduma ya ibada kanisani itakuwa ni siku ambayo ratiba zote zitafuata taratibu za kikanisa.
Naam, katika hatua nyingine, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu amemtaja waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kuwa ndiye mwanasiasa aliyekuwa na ushawishi mkubwa zaidi hapa nchini, ukiacha rais wa awamu ya kwanza Julius Nyerere. Uthibitisho wa ushawishi wake ni kile alichokueleza ndio mgombea wa urais wa upinzani aliyepata kura nyingi zaidi kuliko yoyote aliyewahi kugombea. Lissu amesema hayo alipofika msibani kwa Lowassa Masaki jijini Dar es Salaam.
Wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, waziri mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka 2 tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Namna sasa tuelekee huko mkoani Mara. Jeshi la polisi mkoani Mara linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Magharibi Kambarage Ruben mwenye umri wa miaka 8, ambapo katika uchunguzi wa awali inadaiwa mwanafunzi huyo alinyongwa na mwili wake kutelekezwa eneo la shule. Kamanda wa polisi mkoani humo ACP Salim Morcase amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tukio la mwanafunzi wa darasa la kwanza anayefahamika kwa jina la Kambarage Daughter of Ruben. Huyu ana miaka 8, ni binti wa kike. Alitoweka nyumbani kwao mara baada ya kuwa amekwenda shuleni, lakini ilipofika majira ya saa 11 jioni wazazi waligundua kwamba mwanafunzi huyu, mtoto huyu alikuwa hajarudi nyumbani, jambo ambalo halikuwa kawaida. Ndipo wazazi pamoja na majirani wakaanza kufuatilia shuleni, ambapo walipofika shuleni walikuta shule tayari wanafunzi washawatawanyika na walimu wameondoka. Lakini katika kukagua mazingira yanayozunguka shule hiyo, ndipo wakabaini mwili wa mtoto huyu akiwa na uniform zake kwenye kichaka karibu kabisa na shule hiyo. Uchunguzi wa shauri hili unaendelea na mpaka sasa hivi tunawashikilia watu wawili kwa mahojiano.
Ni tukio hilo la mauaji mkoani Mara. Mila potofu ikiwemo mapepo wachafu, maswala ya kishirikina yanachangia asilimia 75 ya watu wenye kifafa kupelekwa kwa waganga wa kienyeji badala ya hospitali. Hayo yameelezwa na mwenyekiti chama cha wanasiasa wa wanasayansi wa magonjwa ya mishipa ya fahamu Tanzania TNA Profesa William Matuja katika kongamano la maadhimisho ya siku ya kifafa duniani yanayofanyika Februari 12 ya kila mwaka duniani. Kwa Tanzania yamefanyika katika ukumbi wa Ummy Mwalimu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Amesema idadi kubwa ya watu nchini wana imani potofu kuhusu kifafa, ambapo zaidi ya asilimia 36 bado wanaamini ugonjwa wa kifafa unatokana na nguvu za giza. Matokeo yake zaidi ya asilimia 75 ya watu wazima na watoto wanaougua kifafa hupelekwa kwa wagonjwa wa jadi na viongozi wa kiroho kwanza, na hivyo kusababisha ucheleweshwaji wa matibabu ya kisasa hospitalini. Amesema ugonjwa huu wa kifafa unatibika na kwamba kuchelewa kupatiwa matibabu kwa wakati husababisha ugumu kuudhibiti. Amesema asilimia 26 ya wagonjwa wa kifafa wana matatizo ya kimwili kutokana na mshtuko wa moyo ambao haujatibiwa, ikiwa ni pamoja na makovu mwilini, majeraha ya moto, mikazo, kutenguka kwa viungo hasa mabega, kuumia kwa kichwa na vifo vya mapema. Profesa Matuja amesema dalili za kifafa hutokea kwa sababu ya hitilafu za neva ambazo hutokea ghafla na kuisha ghafla. Aliyewahi kuwa mbunge wa Nkenge na waziri wa Afrika Mashariki Dr. Deodorus Kamala amefariki dunia Februari 12 ya mwaka 2024 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa anapatiwa matibabu. Akizungumza na wananchi, dada wa marehemu Rita Kamala amesema ni kweli amefariki majira ya saa 1 jioni katika hospitali hiyo ya Mzena alipokuwa akipatiwa matibabu. Amesema dada huyo wa marehemu bila kutoa taarifa za kina kuhusu ugonjwa wake. Dr. Kamala alizaliwa Novemba 26 mwaka 1968. Alikuwa ni mbunge wa Nkenge kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2010 na mwaka 2006 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa Afrika Mashariki na baadaye waziri kamili mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Aidha, mwaka 2011 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na Uholanzi, ambapo alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2015 aliporejea kuwa mbunge hadi mwaka 2020. Na sasa habari za kimataifa, mimi ni Florencia Peter.
Habari za mataifa mbalimbali.
Na tuangazie habari za mataifa mbalimbali. Matarajio ya mashambulizi halisi ya jeshi la Israeli huko Rafah, kusini kabisa mwa ukanda wa Gaza, ambapo mamia maelfu ya Wapalestina ni wakimbizi, ni ya kutisha, amesema kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu. Kutokana na mauaji ambayo yametokea hadi sasa huko Gaza, ameeleza tunaweza kufikiria kabisa kinachochochea Rafah, amesema katika taarifa ya vyombo vya habari. Wakati huo huo, waziri wa Ufaransa wa Ulaya na mambo ya nje Stephane amesema Jumatatu kwamba operesheni yoyote ya kijeshi ya Israel katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza haitakosa haki. Na mkuu wa utawala kijeshi uliotokana na mapinduzi ya kijeshi nchini Niger aliyezungumza siku ya Jumapili kuhusu uwezekano wa kuunda sarafu ya pamoja na Burkina Faso na Mali kama hatua ya kuondokana na ukoloni. Amesema fedha ni hatua ya kuondokana na ukoloni huo, amesema mkuu wa utawala wa kijeshi wa Niger Abdurrahman Etiana kwenye televisheni ya taifa ya Niger, akimaanisha faragha ya CFA na Ufaransa chini ya utawala Niger katika enzi za ukoloni. Niger, Mali na Burkina Faso, nchi tatu zilizotawaliwa katika enzi za ukoloni na Ufaransa, ambazo kwa sasa zinaendeshwa na serikali za kijeshi zilizowekwa ndani ya muungano wa nchi za Sahel na zina wataalamu wa fedha, na kwa wakati huo wataamua namna ya kuongeza hiyo sarafu yao. Tamati ya Jembe Habari, endelea kutufuatilia vyema kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii @JembeFMTZ na kutusikiliza kupitia tovuti yetu bora kabisa www.jembenijembe.com. Mimi ni Florencia Peter.
Sisi ni namba moja, ni namba moja, ni namba moja.